Imekuja sasa hivi Yanga anatafuta kutushusha na vilabu vingine kule tulipo juu, tuko katika top 10 karibu msimu wa pili na tuko kwenye performance nzuri, lakini cha ajabu performance ya Simba imepururuka ghafla.
Niliona baadhi ya washabiki walianza kumzomea Aziz Ki. Unajua kinachotokeaga uwanjani na nje huko ni tofauti. Yaani naliona hata kuna muda sabu anafanyiwa mzinzi watu hawakuridhika. Yaani kuna mtu wao walitaka aswitch on.
Yaani unajiamini vipi kwamba Yanga hawezi kufuzu wakati dalili zinaonyesha kwamba Yanga anaweza kumgeuza njani media nje ndani Medeama? Mbona
Kama ni wa Yanga wapewe adhabu, kama ni wa Simba wapewe adhabu, kama ni wa National Ahly wapewe adhabu. Wasiangalie ni nani ambaye ndo amefanya hili tukio, wachunguzi. Ikiwa kama ni mashabiki wa Simba watapaswa kuadhibiwa kwa sababu ndo wameonekana wao ndo wamefanya hivyo.
Kiti asante. Nilisema mwanzo kwamba ukitaka kutibu ugonjwa ujue chanzo cha ugonjwa. Sawa? Ndio maana watu wa Yanga jana walivyosema tunaenda kumfunga Al Ahly, nikawauliza swali kwamba kuna mtu yeyote anaweza kanipa sababu kwa nini Yanga alifungwa mechi tatu kwenye mechi ya kwanza? Goli tatu. Si ndio? Nikawa ni tatizo. Hata jana mimi nikasema kwamba kuna muda Yanga inafungwa kwa muundo wa timu. Timu imekaaje? Kuna kosa la muundo wa timu nzima. Makosa ya timu. Lawama zinaenda kudondoka kwa mchezaji mmoja mmoja. Metacha si yuko golini? Mpira uliruka tu hivi juu moja kwa moja ukafika kwa Metacha. Lazima kuna sehemu ulipita. Sawa. Nikasema mwanzo kwamba huu mfumo anaotumia Gamondi huu ndio Nabi uliomfelisha misimu miwili. Sawa, 4-2-3-1, 4-2-3-1. Huu ulimfelisha Nabi misimu miwili kwenda makundi klabu bingwa. Ina maana Yanga ya mwaka jana inakuja kubadilika katika kombe la shirikisho kwenye mechi ya pili Yanga na Mazembe hapo. Baada ya kufanyika usajili wa dirisha dogo, akaingia Msonda, akaingia na Mudathir Yahya. Sawa. Nabi kamlazimu Bakari Nondo ambaye alikuwa benchi siku nyingi, akamsogeza, akamrudisha. Ina maana Bangala akarudi kwenye namba yake juu kule kwenye watatu nyuma ya mmoja. Yanga akawa hatumii kiungo mshambuliaji, wakawa wanatumia holding midfield ambaye ni Mudathir Yahya moja kwa moja. Sawa. Leo kija kuiangalia Yanga, asilimia kubwa uimara wa Yanga umeimarika katika eneo la kiungo katikati. Yanga hata kama hawana namba 6 defensive midfield, si ndio? Wanaanza na holding midfielders hawa watatu. Pao unamkuta Aucho, unamkuta Pacome Zuzu, unamkuta na Mudathir Yahya. Sawa. Hapa ndio kwenye uzima wa timu ya Yanga panapotengenezwa uhai moja kwa moja. Si ndio? Na huu mfumo mwenyekiti, mashambulizi tunatumia kwa mawinback. Beki wa pembeni lazima aende kumwaga maji, kwenda kuoverlap kumwaga maji. Ndio nafasi nyingi. Sawa, tumeona baadhi ya mechi ambazo mawinback walikuwa hawaendi kumwaga maji. Sawa, eh? Timu ilikuwa nafasi moja kwa moja. Sawa, kwa hiyo inawezekana Gamondi kaamua kutumia mfumo, labda akiamua kubadilisha aina ya mfumo, inawezekana aina ya wachezaji wa kwenda kutafsiri mifumo mbalimbali anakuwa ana.
Nashukuru. Inawezekana Gamondi wachezaji wa kutafsiri mfumo mbalimbali hawana. Unajua hata mimi jana nilivyokuwa uwanjani, ilipofika dakika ya 60 niliona baadhi ya washabiki walianza kumzomea Aziz Ki. Unajua kinachotokeaga uwanjani na nje huko ni tofauti. Yaani naliona hata kuna muda sabu anafanyiwa mzinzi watu hawakuridhika. Yaani kuna mtu wao walitaka aswitch on. Na nikawa na wasiwasi. Au ndio maana huyu Gamondi akaage miaka miwili timu. Huwa anafanya makosa makusudi ili afukuzwe ionekana watu wamemchoka. Na mimi jana kama mwenyekiti wa fia timu, kwa kweli nilishangaa. Yule mwamba ndo alichoma hata lile goli. Yaani anapiga chenga, ananyang'anywa mpira afa anajishika kiuno. Kwa kweli pale engineer pale, hata kama ni kweli Aziz Ki analipa pesa nyingi. Unajua kuna sehemu pesa inaweza kawa inapotea, inabidi watu wakwambie. Si kama wafia timu pale pesa inapotea. Bwana mwamba, niliona ulikuwa na hoja kidogo wakilishe. Chaji bado ipo kidogo. Kuna mwamba hapa ajitetete kidogo. Hawa ndo wale makolo ambao kule Botswana wanasema chipsi, mgonjwa kala chipsi. Sio kama hali yake ni nzuri ila kala chipsi. Hii hoja ni sahihi. Kuna swali
Mwenyekiti, asante. Mimi na bezi zaidi kwenye klabu ya Simba na hasa Kutokujua au kulizika. Unajua mpira wa miguu kupanda juu ni kazi ngumu sana. Yaani kupanda juu ni kazi, lakini kuteremka ni kazi rahisi sana. Sasa wanasimba, viongozi na wachezaji wanakubali kuporomoka kwa ajabu sana, wakati timu imesha set standard katika maisha ya kuzaliwa kwa Simba haikuwahi kufika level ya juu katika Afrika kama hivi. Lakini viongozi wa Simba na sisi mashabiki kwa sipo kulitambua hili, hatujashtuka. Tumeanza utawala kuondolewa nyumbani. Yanga akatushusha nyumbani kwenye utawala wetu. Katika utawala wa miaka 4 tulikuwa tukizani kwamba Yanga hawezi kufika tulipokuwa sisi. Yanga amefika, ametupola mataji misimu miwili mfululizo. Na si kwa bahati mbaya, ni kwa sababu ya kulala. Imekuja sasa hivi Yanga anatafuta kutushusha na vilabu vingine kule tulipo juu. Tuko katika top 10 karibu msimu wa pili na tuko kwenye performance nzuri, lakini cha ajabu performance ya Simba imepururuka ghafla. Sasa hili viongozi wetu wa Simba pasipo kuangalia, manake hii kinachotukosti sisi washabiki wa mpira wa Tanzania, sisi tukishakuwa Simba au mimi nikishakuwa Yanga nisifie Yanga tu, mimi nikishakuwa Simba nisifie Simba tu. Hii wakati mwingine inafanya viongozi walale, kwa sababu kuna kitu cha ajabu sana. Mchezaji anapoperform kwanza maisha yake, anatengeneza maisha yake, pia anatengeneza CV ya klabu. Wachezaji wa Simba wameperform katika kipindi cha misimu minne wakatengeneza CV nzuri kufanya mpaka Simba.
Hiki kitendo ni mara ya pili kinafanywa. Mara ya kwanza walikifanya Yanga. Walikifanya kule walipocheza na IF nadhani. Wakafanya vurugu. Lakini mimi nilisikitishwa na TFF. Adhabu walioitoa haikuendana na kosa lenyewe. Kwa sababu Yanga baada ya kufungwa wakaleta vurugu mashabiki. Lakini TFF wametoa adhabu ya milioni 1 ambayo hata mimi na nyinyi hapa tukiichanga hapa tunailipa. Umeelewa? Bado TFF wanatakiwa kwenye adhabu hizi watoe, yani kwenye vitu kama hivi watokee adhabu kali. Kisha kwenye mechi ya jana. Ya jana inaonekana mashabiki wa kwa sababu ya Ahmed Ally inaonekana mashabiki wa Yanga wameleta fujo. Na kama ni mashabiki wa Simba bado TFF wanatakiwa waziangalie hizo video na watoe adhabu kali. Yani haijalishi ni shabiki gani kwenye masuala ya fair play, masuala ya soka, swala la vurugu halitakiwi. Kwa sababu Ahmed Ally anasemaje? Wao na serikali wametumia gharama kubwa kutengeneza uwanja. Umeelewa? Inakuwaje mashabiki wa Yanga watoe viti na kutupiana moto? Sasa hiyo yeye ameiposti. Lakini na wewe pia unatoa taarifa yako kwamba mashabiki wa Simba ndio wameleta vurugu hiyo. Hiyo haivumiliki, awe shabiki wa timu yoyote.
Mimi nimeulize kwa sababu mimi wakati niko uwanjani nilijua ni Waarabu. Yaani mimi nilikuja kujua mashabiki wa Simba baada ya Yanga kufunga goli kuanza kuimba leo ni leo. Na nakumbuka kumbe hao walikuwa Simba, lakini akili yangu na mimi nilijua ni Waarabu wanatutoa mchezoni. Kwa hiyo mimi akili yangu ya kawaida ndio hiyo. Walianza kurusha moto chini. Wakaanza na zilikuwa kama dakika 10 kabla ya mchezo.
Yaani kilichotokea jana kila mtu aliona, sawa, na ni kitendo ambacho hakivumiliki. Yaani kilichotokea, kulikuwa na bendera hizi mbili. Kuna bendera ya Waarabu wamefika wakaininginiza hapa kwenye paa, ikashuka chini mpaka kwenye viti vya orange, sawa. Alafu akawa na bendera moja kama shuka, yani kama shuka 10 yameshonwa, yana rangi ya Waarabu, sawa. Wamevaa kanzu, wamepiga wamevaa kanzu, wamevaa na nguo nyekundu. Hata mimi nilichokuwa nakiona mwanzo nilijua ni Waarabu, sawa. Lakini nikagundua kwamba sijawahi kuona mechi yote ya kimataifa Waarabu yani timu ngeni kikalishwa huko kwenye TV kubwa, sijawahi kuona. Kuangalia kwa jicho la pili nikaona huku karibu si VIPB, ndio nikaona Waarabu ndio wamekaa na bendera. Walikuwa hata 20 walikuwa hafiki wale Waarabu wenyewe. Kilichotokea wale watu wa Yanga, sawa, walicho mimi nilichokiona ni kama ile bendera ya chini walishusha. Baada ya kuishusha ndo mashabiki wa Simba wakawacha mafataki, wakaanza huku vinangoka viti vinaenda hivi. Sawa, wale ni mashabiki wa Simba. Sawa, na lazima tu wale ni makolo. Na kitendo walichotufanyia jana mashabiki wa Simba, wametukera, wametukera, wametukera. Mijezi yao ni miekundu, wanatupiga mpaka wanatuharibia uwanja wetu. Na tunajua wenye tabia nchi ya kung'oa viti wanajulikana, wanajulikana. Kwa hiyo kitendo walichokifanya makolo jana kiuhalisia Yanga tuwe kwenda kwenye mechi yoyote ya kimataifa, sawa, tukaanza kuleta vurugu hata siku hii, lakini kwa mara ya kwanza huwa tunashangilia, sawa. Kanga mechi na Vita Yanga alikuwepo, mechi na Nkana, lakini sikuona sehemu yoyote mashabiki wa Yanga walipowasha miale ya moto, sawa, yale mafataki wakaanza kurushia mashabiki wa Simba. Ule ni uhuni uliopitiliza. Kwa serikali na TFF iwaangalie sasa. Kama msemaji wao ameanza kuposti mpumbavu kama huo, anasema mashabiki wa Yanga, huyo mtu anatakana naye akamatwe, na yeye ndiye aliyehamasisha tendo kama hicho.
Hii posti anasemaje? Wakati sisi tunatunukiwa tuzo ya mashabiki bora Afrika, CAF na FIFA waliangalia kiwango cha ustaarabu wetu. Ona hawa wanavyofanya mambo ya kishamba, kung'oa viti. Hivi mnajua gharama tulioingia sisi na serikali kwenye kukarabati uwanja, halafu wewe na tiketi yako ya bure ukang'oe kiti? Ushamba wa aina hii haukubaliki na hauvumiliki. Huyu ni Ahmed Ally kwenye posti yake. Sasa kama hii itakuwa inaonekana na watu wengi, maana TFF na vyombo vingine vya usalama vya nini. Kwa hiyo kama ni mashabiki wa Yanga wamefanya hivi, maana yake watachukuliwa hatua. Na kama ni mashabiki wa Simba alafu yeye ametoa posti hii, na maana yeye atashughulikiwa. Kwa hiyo tuwe wavumilivu jamani kwenye swala hili. Umeelewa? Tuwe wavumilivu, tuache miemko kidogo. Kama ni kweli ni mashabiki wa Simba watashughulikiwa, na kama ni mashabiki wa Yanga watashughulikiwa.
Mimi hoja yangu ilikuwa ni kwa nini? Yaani sisi mashabiki haya inabidi tuwakamee. Lakini yeye ndo msemaji wa klabu. Haya anayashazadia. Kutokana na jinsi alivyoandika inamaanisha akafurahia hilo tukio. Sababu tayari kahukumu bila kutafuta kufanya utafiti. Na kila siku unaambiwa hukumu lazima utafiti. Yeye jana alikuwa wapi? Botswana. Haya hapa nani aliyomuelekeza haya yamefanyika? Nao ni Wayanga. Masha akachukua kipande cha clips naye analazimisha hiki kilichofanyika kionekane sahihi. Sisi tulikuwa uwanjani tumeyaona haya. Tunatafakari kama mashabiki, wewe msemaji wa klabu unapitisha. Sasa kama wamefikia huko, wameshindwa kuvisemea vilabu vyetu vicheze mpira, Simba acheze mpira ashinde, Yanga acheze mpira ashinde, unaanza kufikiria washabiki. Mesha hawa wanataka si mashabiki tugombane. Sababu pale yale mavita kwa wanarusha mashabiki wa Simba na wa Yanga. Wao wasemaji hawapo. Wao tuliona wameenda bungeni washikana na mikono. Wameenda kule Arusha kule vyuo wanashikana mikono. Sisi washabiki ndo tunalazimisha tugombane. Kwa sisi washabiki lazima tuanze kukemea haya. Sio kukaa kwenye upande huu na upande huu. Sisi tunatoka nyumbani tunaenda kulipia, ukituambia tiketi za bure hali tulipia. Yeye kama tiketi za bure anaenda yeye na alikamwe, sio sisi.
Mimi nadhani mwenyekiti, hili swala sisi wenyewe washabiki wa mpira wa Simba na Yanga ndo tunayakuza. Tunayakuza kwa sababu gani? Leo hii mshabiki wa Simba, mashabiki wa Simba, ikitokea msemaji wao anaongea vitu ovyo, broken, chafu kwa ajili ya kuibeza Yanga, mshabiki wa Simba anakiingia kifua na anafurahi. Mshabiki wa Yanga, endapo msemaji wa Yanga anaongea vitu vichafu, broken, mbovu na kumsemea kiongozi au mchezaji wa Simba, yeye anafurahi. Yaani kwamba kama wanalipizana, kwa sababu huu upumbavu sisi ndo tunaolea. Lakini ingekuwa leo msemaji Ahmed Ally anaongea kitu cha kipuuzi, akiangalia kwenye mitandao anaona mashabiki wa Simba ndio wanakikemea kile, siku nyingine arudii. Ally Kamwe siku anaongea kitu cha kipuuzi, anaona jezi za mashabiki wa Yanga wanakemea, hatutaki upuuzi huu, hawezi kurudia. Lakini unafiki na upumbavu wetu sisi, akiongea ujinga sisi tunafurahi, tunashangilia kwa sababu anaongea kwa ajili ya kuikandamiza. Na upumbavu umeanza kati ya Manara na Mheshimiwa Jerry Muro. Haya mambo ya kutukanana na kuponda. Si zamani kulikuwa hakuko hivi. Tunaambiwa kabisa zamani Simba na Yanga, Simba wakicheza Yanga wanaenda wanakaa kimya mpaka mechi inaisha, wanashangilia kidogo. Yanga wakicheza Simba wanaenda wanakaa kimya. Lakini upumbavu wa wasemaji umekuja kwa sababu msemaji akiwa na maneno machafu, na ndio maana hata hapa watu tumekuja na ustaarabu, lakini unakuta tumeingizwa kwenye lindi la hapa. Ukiongea jambo jema wewe Simba, ukiongea jambo jema la Yanga, Simba wenzako wanakuataki. Kwamba unaona mtu wa Yanga akiongea jambo jema la Simba, Yanga wenzake wanamuataki. Huu ni ushamba wetu ambao wa mpira, wenzetu hawako hivi. Ina maana sisi tungekuwa Ujinga kwa mfano kama Ally Kamwe alimuita Mgunda maandazi, lakini mashabiki wa Yanga tena ndo maandazi wanafurahi. Ule ni moja ya utoto. Ahmed Ally mara nyingi anaongea Yanga, mara anaongea sijui anakatakata viuno, sijui nini, matusi yale. Mashabiki wa Simba tunafurahi. Huu ndo ujinga tunaofanya wasemaji, anaona kila siku yeye akiwekwa pale Yanga, abuni maneno machafu ya kuisema Simba. Tena wakati mwingine mpaka ya matusi. Akiwekwa Simba abuni maneno machafu ya kuongea pasipo kuongea protocol za mpira. Ulishawahi kusikia wapi msemaji wa Liverpool, Manchester, Chelsea, nani akawa msemaji wa Liverpool kila siku kukicha anaiongelea vibaya Manchester au wa Manchester? Huu ni ujinga tunaolea sisi mashabiki. Ndo tunaolea ujinga, kwa sababu ndo maana hawa wasemaji wetu wanafanya hivi wanavyovifanya.
Sawa, nashukuru.
Mimi nashukuru kwa sababu kwanza hawa ambao ni wasemaji wetu wa vilabu kwanza wanaanza wanatuletea propaganda kwenye mpira. Wakati mpira hauhitaji propaganda. Kwa sababu matukio kama haya ambayo yani matukio ambayo ni ya kukemea. Lakini kama sisi mashabiki tuendelee kusapotiana kwa vitu vinafanyika sasa hivi ni hatari kwanza kwa maisha yetu, kwa sababu mpira ni burudani na mpira ni starehe. Kwa sababu kwa kitu tulichoona jana, maana yake pale unaweza katokea maafa kwa sababu ya watu ambao wana ueledi. Lakini kama kuna msemaji ambao anapewa nafasi ya kuisemea klabu kwa elimu yake, naona kama elimu yake haitoshi, kwa sababu tulikuwa tunaajiri watu wengine labda elimu zao ni za kuungaunga, hawafahamu kazi ambao wamekwenda kuisaini katika kufanya kazi zao. La pili, maana yake kwamba sisi mashabiki kama Yanga, Simba, yani maana yake kwamba kila shabiki anataka kuitetea klabu yake, na ndio shida inatokea wakati anapofanya timu yake inakuwa inayumba wakati fulani. Sasa anatafuta sehemu kujificha na kwenda kuponda mwenzake kwa kupitia njia sio sahihi. Ila mimi na support kwamba serikali iangalie watu kama hawa na TFF kwa jumla, hawa watu watafutwe waweze kushughulikiwa kwa haraka, sababu hii ni hatari katika mpira wetu unapoelekea.
Asante. Mimi naweza kusema hivi, hichi kitendo kilichofanyika si kizuri, si kizuri katika chakula cha mpira. Kwa maana mshabiki anapokwenda ni kwenda kuangalia mpira na si vurugu. Kama waliweza kuwakamata watu ambao waliweza kumpiga mtu uwanjani, wanaweza pia kufanya uchunguzi na kuwakamata hawa watu waliosababisha hii fujo. Ikiwa kama ni mashabiki wa Simba watapaswa kuadhibiwa kwa sababu ndo wameonekana wao ndo wamefanya hivyo. Lakini pia kama wameonekana ni mashabiki wa National Ahly, pia wanapaswa waadhibiwe pamoja na timu yao. Ishaelewa? Kwa hiyo kwa mimi nitakemea vitendo hivyo, si vizuri katika mpira. Kwa sababu watu wanapotumia bajeti kubwa kurekebisha uwanja, viti vimerekebishwa, alafu bado unakuja kung'oa. Je, unatarajia kesho unapoenda utakaa wapi na kitu umeshaking'oa? Kwa mimi sijapendezewa na kilichotokea. Kwa hiyo hawa ambao waliweza kuwachunguza, ambao kuna baadhi ya mashabiki wa Simba, kuna mshabiki walimpiga, walichunguzwa wakakamatwa na wamefungiwa, si ndio? Basi wachunguze na hili, waangalie ni mashabiki design gani. Kama ni wa Yanga wapewe adhabu, kama ni wa Simba wapewe adhabu, kama ni wa National Ahly wapewe adhabu. Wasiangalie ni nani ambaye ndo amefanya hili tukio, wachunguze kwanza, kisha ndo waje kutoa adhabu. Mimi ya kwangu ndo hayo.
Asante sana. Mimi nafikiri kwamba mchangiaji yuko vizuri. Hili swala kwa kweli, kwa mimi binafsi, narudi kwa upande wa serikali pamoja na TFF kwamba wasipokuwa makini na masuala haya, basi yatazidi kuendelea siku hadi siku, na kutokana na adhabu zao ndogo wanazotoa. Na maana inapotokea tukio kama hili, itoke adhabu kubwa. Unaona? Hata siku nyingine mtu akijiwa na akili ya kufanya tukio la kijinga kama hilo, tayari kwamba akikumbuka adhabu aliyopewa mwenzangu, sawa bwana.
Kufanya vibaya kwa Yanga sio ndio kigezo cha Simba kubadilika. Hata mechi niliongea hapa Yanga ilivyofungwa na Namungo, baadhi ya watu wa Simba wakashangilia sana. Nikamwambia kweli Yanga kafungwa, lakini timu yenu bado haijabadilika. Sawa? Kwa hiyo kauli slogan ya makundi, kila mtu ashinde mechi zake basi. Kwa hiyo viongozi wa Simba msimu huu inabidi tu watuambie ukweli. Sawa? Kama ni kipimo cha kutoka robo kwenda nusu, tayari msimu huu tumekipata kwenye Super League. Tumepata kipimo kabla ya kipimo chenyewe cha kwenye msimu mzima. Na maana msimu huu kuna uwezekano Simba ya kufeli mara mbili. Sasa kama viongozi watakuwa wanaendelea na staili yao hii, Bado itakuwa ni vigumu sana. Sawa, na wao ndio wanasababisha mashabiki sisi mtaani tusiwe na uelewano. Tukilalamika majibu wanayotupa. Katafuteni timu ya kushangilia. Kwenye ligi kuna timu 15, si ndio? Kesho unasimama unapiga hamasa, mashabiki njooni mjae uwanjani. Mashabiki wenyewe wanakuwa hawakuelewi. Sawa, tayari sasa hivi washabiki washavurugwa hadi kocha hadi viongozi wenyewe. Sasa dawa ni moja tu ya kuwarudisha kwenye njia, ni kupata ushindi uwanjani. Basi sasa leo ukiangalia kundi mwenyekiti la Simba ilivyokaa sasa hii, yani sana kwamba mmelala ndani, mmoja anataka muibie mwenzie na mwingine akakustukia kwamba wewe mwizi. Kila ukizinduka jamaa hajasinzia. Unamuuliza vipi bwana, mbona usinzii? Anakuuliza na wewe mbona ulali? Ndio mfano wake ni Wydad na Simba. Sawa? Simba anamvizia Wydad, ampige nje ndani. Wydad naye anamuona Simba naye kibonde. Kwa mkizinduka saa 6 usiku hajalala, jamaa anamuuliza mbona hujalala? Anakuuliza na wewe mbona hujalala? Pokea taarifa kwanza mwenyekiti.
Asante mwenyekiti. Kwa sisi mashabiki wa Yanga, mpaka sasa hivi engineer hatumdai wala Gamondi hatumdai, hata wachezaji hatuwadai. Kwa sababu ya nini? Kwamba tayari lengo letu lishakamilika. Japokuwa hatuwezi kukata tamaa, liwalo lipo, ni mwendo wa safari kama mwaka uliopita. Sawa, tulianguka kule tukadondokea shirikisho kula kitu, tukasema hapana. Kujaribu imo, tukafika mpaka fainali, japo tumetolewa kwa kanuni. Na hizi kanuni mimi naomba wazitoe fika hatua, kwa sababu haiwezekani mtu tumemfunga achukue kombe yeye, inakujaje? Sasa mimi labda swali langu kwa mchangiaji, mechi ya Yanga jana umeiona. Hii ya upande wa pili sitaki kuizungumzia kwa sababu mimi nadhani ile ilikuwa ni mgonjwa tu, mara kaletewa chipsi kidogo anaweza akapata pata nguvu, chipsi hazifai mpeni basi angalau hata uji. Basi ndio hivyo, lakini wavumilie tu, ndio mpira ulivyo. Hata Mazembe ndio hivyo, ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wavumilie. Mwalimu Gamondi jana ameanza na Nzinze. Sasa hii ni kuonyesha kwamba huyu Musonda labda dirisha dogo bye bye au vipi? Lakini huyu mwamba Pacome unamuonaje? Pacome unamuonaje huyu mwamba? Sababu imefika hatua anakwenda kufunga watu watatu wanamng'ang'ania jezi wanamvuta mpaka yule jamaa mmoja kapewa kadi. Huyu jamaa unamzungumziaje? Na mwalimu Gamondi kuanza na Nzinze.
Taarifa yangu kwa mchangiaji ambaye anaitwa Profesa. Sawa. Yanga waingieje? Yanga waingiaje kwenye mechi ya na Medeama? Sawa. Na je, mbona kama vile unatukatisha tamaa sisi wafia timu? Yaani unajiamini vipi kwamba Yanga hawezi kufuzu wakati dalili zinaonyesha kwamba Yanga anaweza kumgeuza ndani media nje ndani Medeama? Mbona